Yes, bwana, zimebaki siku tatu tu kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, mchezo ambao unaenda kukutanisha miamba miwili mikubwa kutokea hapa mchini. Pale kuna mnyama mkali wa mwituni, mnyama Simba. Pale kuna wananchi Young Africans, mchezo ambao utafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo mnyama Simba ni mwenyeji katika mchezo huo. Mimi ni Maunga Junior, niko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa bomba kweli kweli, lakini kwa upande wa kamera anasimama mtu mzima Luge da Pablo, na leo sisi tupo na shabiki kindakindaki, shabiki kweli kweli wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wanalunya siawa, anajulikana kwa jina la Mnandi. Tutazungumza mambo mengi sana kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, lakini kabla hatujaungana na Mnandi, nataka nikupe habari njema wewe ambaye unanifuatilia kupitia kipaza cha Mpenja TV. Bwana, sasa hivi habari ya mjini ni EGM Car Service Center. Hao jamaa wana balaa kweli kweli. Hao jamaa ni wauzaji wa oil na spare mbalimbali za magari, lakini isitoshe wana mafundi ambao wamebobea kwenye urekebishaji wa magari ya aina zote. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kufika kwenye mitandao yao ya kijamii, Instagram pale wanatumia EGM Car Service Center, lakini pia unaweza kuwapigia simu kwa namba ambazo zinapatikana hapo chini. Mnandi, una ndinga wewe?
Yeah. Ndinga mimi ninayo. Naamini hiyo kampuni mimi mapema sana nitaenda hapo kujipatia hizo huduma. Naamini wana huduma nzuri, kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa kwanza kwa hiyo huduma. Au hapo mbele washaniwahi.
Inabidi ufanye. Naona Simba mnaendelea tu kukunja pesa. Umepata habari njema kwamba hii leo umekunja vitu fulani.
Tayari nimeshapata, tumeingia na kampuni moja huko milioni 268 ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo naamini Simba wanaendelea kujiongezea wadhamini. Sio mnakuwa na wadhamini wa kuuza uza mboga. Yaani mna wadhamini 100 lakini ukikusanya unapata thamani ya bilioni 1. Hiyo ni dharau. Brand ya klabu kubwa huwezi kuwa na wadhamini 100 afu na bilioni 1 kwa mwaka. Dharau kubwa sana. Lakini Simba unaona milioni 268 kwa mwaka mmoja. Huu ni udhamini wa kawaida kujazia, lakini nadhani mdhamini wetu mkubwa unamjua ambaye yuko hapa kifuani, bilioni 26 ndani ya miaka 5.
Mdhamini wa soda.
Lakini tuna mdhamini wa jezi, brand wetu wa jezi unaweza unampata Sunderland ambaye msimu anatumia jina la Sanda tu moja kwa moja.
Ndio.
Unajua udhamini wake kwa mwaka ni bilioni 2, miaka miwili bilioni 4, ambaye mwaka huu ndo anamaliza. Yaani bilioni 4 yake mwaka huu ndo inaishia. Mwakani atakuwa weke nyingine na sio bilioni 4, mwakani nadhani utasikia bilioni 6 au bilioni 8. Kwa sababu Simba ni brand kubwa. Huwezi ukaingia mkataba na Simba kwa milioni 100, milioni 20, ni dharau.
Kwa hiyo mnaokota tu Simba.
Tunaokota tu manoti tu sababu timu kubwa. Na hapa tunaanza kuendelea kuokota. Hapa tukianza mechi za makundi za shirikisho, wadhamini wataongezeka. Tuna wadhamini hao ambao wanatoka barani Ulaya wanakuja kujiunga na Simba muda wote kutoka sasa. Au nadhani wapo hapa hapa karibuni. Wapo nje hapa wanakuja.
Sare ya Coastal Union umeongea?
Sare lazima niongee kwa sababu ndo mpira na wengi wameongea kwa mtazamo tofauti, na mimi nimezungumza kwenye vyombo vingi mbalimbali. Nimeombea mashabiki wa Simba tuondokane na zile zama za kizamani.
Ndio, ndio.
Sawa? Mpira ni mchezo wa makosa. Huwezi kufungwa bila kufanya makosa.
Ndio.
Na kuna wengi hawatambui kama mpira ni mchezo wa makosa. Yaani ukiona timu yoyote imeadhibiwa basi imefanya kosa. Huwezi kuadhibiwa bila kufanya kosa. Mmeshinda michezo minne ya ligi kuu bila kupoteza.
Ndio.
Mbona hakuna lawama? Kutoa sare tu. Lawama zimeanza kuibuka mara kama mara wengine wanaanza kumlaumu sijui Joshua Mutale Sijiala hatoshi, akija Elia Mpanzu atakaa benchi. Elia Mpanzu ni mchezaji bora huko alikotoka, lakini bado hajacheza ndani ya klabu ya Simba. Huwezi kusema moja kwa moja Mpanzu atakuja kuchukua namba ya fulani. Leo amekuja mchezaji hapa Nouma. Nouma amekuja, watu wanajua amekuja kwa ajili ya kuchukua namba ya Shabalala. Nouma hakuja kuchukua nafasi ya Shabalala. Nouma amekuja kama mbadala wa Shabalala. Unajua watu wengi hawatambui hilo. Wanajua Nouma amekuja kuchukua nafasi ya Shabalala. Nouma amekuja kama mbadala wa Shabalala. Pale anapopata injury, hapo anaamua mechi ya kawaida, hapo mziki atacheza huyu. Ndio maana Nouma amekuja. Lakini wanajua Nouma amekuja moja kwa moja kuchukua nafasi. Nouma hakuja hivyo. Nouma amekuja ni mbadala wa nani? Wa Shabalala. Kama unavyoona Kevin Kijili. Kevin Kijili ni mbadala wa nani? Wa Shomari Kapombe. Lakini Abdulrazak Hamza sawa na Kalabo Chamo sawa, wale wamekuja kugombania namba. Wale ndio unaweza ukakaa ukasema mbona anapangwa fulani. Lakini unaona watu wote tulijua Kalabo moja kwa moja ndio kuchukua namba. Lakini alipokuja kupewa namba ule mtoto kwenye mechi ya mshindi wa tatu ile na Coast, akauzima mwingi akaona moja kwa moja akachukua namba ile pale. Kila siku anatupiwa jezi. Kalabo anatokea bench.
Sasa wenzenu wanasema hivi kwamba ile mechi golikipa wenu ni shati. Hiyo siku ya tarehe 19 wenzako watakuwa wanaweka tu.
Nasema maneno ndo tunayataka, na hata jana nilikutana na kisemaji chao cha mchongo Ahmed Ally kikiwa kimevaa jezi ya timu ya taifa. Nimemuona akiwa kwenye gari yake na nimemfikishia ujumbe wangu nikiwa live. Sio kwenye media. Nimemfikishia ujumbe wangu live kwamba wewe umetuambia sisi tuna kipele kinatakiwa kikune, maana tunawashwa. Ni kuahidi tarehe 19 ni kesho kutwa. Hicho kipele tutajua kipo kwenye mwili wa nani. Tarehe 19 tutajibu hicho kipele kipo kwenye mwili wa nani. Nimemwambia live. Kwa hiyo tukutane tarehe 19 tutamjibu Ally Kamwe na watu wake waliompa ile kauli aje kutuambia sisi.
Ally Kamwe ana tabia kuchukua clip kupelekea wachezaji wa Yanga. Kusema bwana unaona anachokisema. Sasa akichukua clip yako akachukua na clip ya Ateba akawapelekea. Uone itakuwa kizaazaa kweli?
Tena hapo ndio utakao kufanya jambo kubwa sana, manake ukichukua jiwe la kilo 4 na ukichukua na jiwe la kilo 8 ukijumulisha, nadhani unajua unapata kilo 12. Kwa hiyo achukue akakusanya pale, manake uzito utaongezeka. Na sisi ndo tunavyotaka. Sisi tutajua njia zao wanazopita zote. Sawa eh? Wapite chooni, wapite jalalani, wapite makaburini, wapite shambani, wapite mtoni, wapite baharini. Sisi tutaonana tu. Sawa eh?
Ndio.
Wao wana kanuni. Kila wakija Lupaso wanazunguka mageti.
Ndio.
Wao nyuma mwiko kauli yao. Lakini wao ndio wa kwanza kupita nyuma.
Nyuma mwiko?
Wao kauli yao daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Lakini wao ndo namba moja kupita nyuma. Sasa wewe unawaelewa watu. Sasa tumewaahidi wapite nyuma, wapite wapi wanapajua wao, lakini tukutane pale Lupaso. Tena ikiwezekana waje na helikopta. Wasipate shida.
Wapite juu. Wapae.
Sasa ile shida kuruka ruka mageti ya nini? Kwenye hiyo mechi waje na helikopta. Kama Monde alivyoingia pale kupiga show kwenye Simba Day alikuja na helikopta na Manara walikuwa mule ndani.
Ndio.
Na yeye tunawaambia waje na helikopta wadondoke kwenye pichi tu pale.
Marufuku kumfananisha Pin Pin Kamara na Djigui Diarra kwa sababu huyo ana clean sheet zake, huyu mwingine ameangusha clean sheet.
Ni wao wanaozungumza ni kuto kujitambua. Sawa eh? Kamara haijawahi kutokea golikipa bora ukanda wa Afrika Mashariki. Sio Afrika Mashariki na Kati, uzungumzie Kenya, Uganda, Burundi, sawa? Nazungumzia Afrika Mashariki. Hajawahi kutokea golikipa bora ambaye ana uwezo wa kucheza namba zote uwanjani. Sawa? Tumempata sisi katika klabu ya Simba. Hii ni kuonyesha ukubwa wa Simba. Walimuona wapi na waliona nini kwa Kamara? Leo hii Kamara mechi ya kwanza timu ya taifa katika mechi zile zao mbili aliitwa kucheza. Lakini mechi mbili hizi hapa Kamara amecheza.
Ndio magoli yale ya kufungwa na Costa.
Na ndio maana nataka nikwambie kwenye mechi mbili za kwanza golikipa wetu aliitwa, alikuwa namba 2, alikuwa kwenye benchi. Lakini mechi zile mbili matokeo yao si unajua? Hawakupata hata pointi hiyo. Kweli si kweli?
Kweli.
Walidondosha pointi Guinea. Katika mechi zote mbili walifungwa na Tanzania, walifungwa na Kongo. Lakini Guinea baada ya kustuka kumtumia golikipa wetu Kamara, mali ni hii hapa.
Najua mali hapa.
Kama Simba wameona, ndio maana nakwambia Simba ni thamani ya madini ya Tanzanite ambaye duniani kote hakuna, yapo Tanzania. Na wao wameamini kwamba kweli Kamara ameenda kwenye madini ya Tanzanite na yeye saizi anang'ara kama dini la Tanzanite. Kwa nini wasimpe nafasi? Wamempa nafasi saizi wana pointi 6, lakini wangeendelea kumpa yule, sawa, wanaomjua wao, saizi ungekuwa wanadondosha tena pointi kwenye mechi hizi mbili.
Kwanza wewe uogopi mechi tatu mfululizo mnyama Simba anapokea kichapo, kapigwa goli 5, kapigwa goli 2, kafumuliwa goli 1. Wewe uogopi?
Sasa hata wewe hapo majibu si tayari unao. Kama ulianza kuwa nafasi ya kwanza shuleni, sawa, ukaja ukawa nafasi ya pili, ukashuka ukawa nafasi ya tatu, wewe huoni kama unashuka? Wewe mpaka hapo huoni kama wanashuka?
Sasa
Wameanza kushinda goli 5, wakaja goli 2-1, sawa, wakaja 1-0, si wanashuka hao?
Kwa
Je, mara ya mwisho ukishamaliza kushinda goli 1 inachokifuata nini? Si unaenda kupata sifuri? Sasa sifuri yao itakuwa tarehe 19.
sifuri.
Ndio kinachofuata. Si walianza na 5, wakaja na 2, sawa, wakaja na 1, maana si wameporomoka?
Ndio. Lakini na nyinyi mlikuwepo?
Nani?
Kwa uwanjani na nyinyi mlikuwepo?
Ndio maana nimekuambia wakati wanatufunga hizo goli, sisi pale Simba kulikuwa na shirika ambaye ilikuwa linatoa huduma kwa watoto yatima UNICEF. Sasa sisi tumewagundua ambao wanatoa huduma pale wale UNICEF. Tushawaondoa. Simba hakuna shirika, hakuna mnara, sawa, wala hakuna maduka, wala hakuna genge. Pale ukifika tu kuna nyumba za kulala. Yaani ukifika Simba kama ni mtandao wako unakuta no service, huduma hamna pale kama uko jeshini. Kwa hiyo sasa hivi wanahangaika, waikamatie wapi Simba? Imeshakuwa ngumu Simba kukamatika blaza. Kwa hiyo mimi nakuahidi haya maneno ambayo anazungumza Ally Kamwe ya kututukana kila siku. Sawa? Manake huyu ana tofauti na ule msemaji wetu ambaye amepita, ambaye yuko kwao sasa hivi wamemtafutia bwawa anaogelea tu. Sasa hivi hana kazi. Maana ana kazi gani? Sasa wanamwambia sasa hivi ana swimming pool, kazi yake kuogelea. Anafundisha watoto wa engineer, umeona anaogelea ogelea, anafundisha watoto kuogelea. Ndio kazi yake sasa.
Kwanza wewe wachezaji wa Yanga uogopi?
Mchezaji gani wa kumuogopa mimi?
So Aziz Ki?
Aziz Ki ndio top scorer msimu uliisha. Kachukua tuzo 3. Sawa, kiungo bora, mchezaji bora na mfungaji.
Ndio. Bora.
Tuzo zote kachukua nani?
Yeye.
Lakini mpaka sasa ana assist ngapi na ana magoli mangapi kwenye ligi kuu? Katika mechi 4 walizocheza. Ili tujue kwamba yule kweli alikuwa bora. Mpaka sasa mechi 4 ana assist ngapi na ana magoli mangapi? Sababu namba 10 kazi yake kutengeneza nafasi za magoli.
Ndio.
Kufunga ni sehemu ya dharura. Kama alivyokuwa anafunga Saido. Sawa eh? Lakini hii kwenye kazi yake tu mpaka sasa ana assist ngapi kwenye ligi kuu? Alafu tukaangalia yule ambaye tumemchukua sisi MVP kutoka Ivory Coast, Jean Charles Ahoua.
Jasha leo.
Yule muite Jean Charles Ahoua. Ukishindwa muite Huha. Yule ni Mchina. Mpaka sasa ana assist ngapi? Ana assist 4, ana magoli 2.
Maana kahusika kwenye magoli mangapi? 6 ndani ya mechi ngapi? 5. Ina maana huyo mtu anaonyesha kabisa ana 120% kuwa kiungo bora na kuwa mchezaji bora wa msimu.
Pacome akuogopeshi yule?
Pacome ana nini mpaka sasa hizi?
Anachokifanya uwanjani.
Wachezaji wote ambao walikuwa wamefungwa power bank, Simba tushawagundua, na yule ambaye alikuwa anawachajishia zile power bank zao tushamuondoa kwenye kile kitengo. Kuna power bank moja tu ile ilikuwa original, sasa hivi ndio inaanza kupungua pungua ile charge.
Yepi.
Ikiisha tu shughuli itakuwa imemalizika.
Yepi. Yepi.
Kile kizee cha miaka 100 kile kinachochomekea kilichowarudisha watu shuleni.
Chepi yo.
Kuna kizee pale kipo kimewarudisha watu shuleni, unakifahamu?
Kumbe unamjua yule?
Na kijua kilichowarudisha watu shuleni kile. Sawa? Kile Kimax Nzengeli ambaye ana bahati, hata Mayele alikuwa na bahati.
Na ana bahati kweli ya kuwafunga.
Mayele alicheza hapa misimu miwili kwenye ligi, lakini hakupata hata goli la offside kwenye ligi. Alitufunga kwenye ngao za jamii, aliondoka na goli 3. Na mpaka sasa kwani Max ana goli ngapi? Si sawa na Mayele? Ile tofauti kwamba Max kafunga kwenye ligi kuu, Mayele kafunga kwenye nini? Kwenye ngao mbili za jamii.
Ndio.
Sawa, Max kafunga kwenye ligi kuu, si ndio? Kwenye michezo miwili ndio aliotufunga.
Yeah.
Kwenye ile ya goli 5 alifunga magoli mawili, na hii ya juzi kwenye ngao ya jamii amefunga goli 1, si ana goli 3.
Ndio.
Anaona tofauti na Mayele, lakini ni kuahidi. Sawa?
Yeah.
Ndio maana nakwambia hiyo ndio power bank iliyobaki na chaji sasa hivi. Hiyo chaji ikishakata, sawa, watatafutana msimu huu. Walobaki wakina Pacome shughuli imeisha. Kama huyo Azizi Mobeto shughuli imeisha. Sawa? Huyo Azizi Mobeto shughuli imefanyaje? Imeisha.
Kiboko yenu yupo kule Dube.
Nani? Sasa Dube mpaka sasa kashatufunga magoli, acha kutufunga sisi. Ligi wana michezo minne.
Yaani yule.
Subiri. Kwenye ligi wana michezo minne. Dube kashafunga magoli mangapi? Si ana 0?
Yule anasemaje?
Si ndio?
Yule angalii kwamba mechi zingine. Yule ana ugomvi wake na Simba.
Anaangalia mechi yetu. Ana ugomvi na sisi. Kwani msimu huu tayari kashaanza kucheza na sisi?
Yaani yeye kila mechi yeye anakuja. Ile swali ilimtoa sema.
Walimtoa vipi? Si aligonga Besela akaenda kushangilia. Yaani ndio itakuwa goli lake msimu huu. Akigonga Besela anaenda kushangilia. Akigonga kule mabango yale nje kule ataenda kushangilia, lakini lango pale hatoliona. Sisi tumekwambia kulikuwa pale na shirika linatoa msaada. Shirika Simba tushasafisha. Sawa? Hapa waliobaki tu wenye chembe chembe ya mashirika. Wenyewe kama wapo kokote walipo. Nadhani Dewji aligonga msumari pale wa nchi 12 kwenye ubao wa nchi 9. Papo umetokea upande wa pili. Kwa hiyo anayojijua ana chembe chembe ya kutoa misaada, basi ajiondoe mapema ndani ya Simba.
Ndio.
Yaani saizi kama wewe unajijua upo Simba, una chembe chembe ya kutoa misaada kwa watoto yatima, jiondoe kabisa Simba. Msimu huu tumeamua, huu sio muda wa kutoa misaada tena. Huu ni ubaya ubwela, kwake tuhakikishe familia yetu inakula inashiba, afu misaada itafuata. Sasa ukijijua bado unataka kutoa misaada kwenye klabu yetu, tuache. Kaa kushoto. Yaani kaa kushoto kabisa. Na ndio maana nimekwambia Dewji amegonga msumari wa nchi 12 kwenye ubao wa nchi 9.
Mimi nataka uniambie ubaya ubwela ambao nyinyi wana Simba umeuandaa kuelekea tarehe 19. Amna hivi chuma ngapi?
Binafsi siwezi kusema mimi kama sawa Shenani tunamuita Shehe haya. Siwezi kutabiri goli ngapi kwa sababu sio sizioni, naziona, lakini siwezi kuzitabiri kwa sababu huu mpira hauchezwi ndani ya uwanja.
Mbona kama umeanza kuogopa?
Siwezi kuogopa. Unajua siku zote ukitaka
Kufanikiwa.
kufanikiwa lazima umwangalie vizuri adui yako ambaye unapambana nayo kwenye malengo ya kufanikiwa. Sawa? Si tushafanikiwa, lakini wenzetu wanataka kufanikiwa kupitia sisi. Sasa ukiwazi haki utaendelea kubaki kustruggle, alafu wenzako watachukua kijiti chako wataenda kukitumia vibaya na kudhalilisha taifa.
Usha kwa muoga wewe.
Naomba unisikize kwa makini.
Nakusikiliza.
Sawa? Mimi binafsi saizi hawa tunawafahamu mpaka sasa. Wapo wanahangaika kwenye viungo. Na ndio maana Ateba wakati anazungumza kwenye ile media day, sawa? Wamechukua clip yake wamepeleka kwenye viungo.
Umeshaipata hiyo?
Naijua, na kisemaji chao cha mchongo kimesema kikiwa Mkuranga kule. Kwani kanuni ya Kipele ilitoa wapi? Sasa ametoa kule Mkuranga njia ya kwenda Ikwiriri.
Ndio.
Kwenye huko kwenye viungo vao. Sawa, ndio alikoitolea kwamba tayari clip ya yule Ateba wamepeleka kwenye kambi ya mazoezi ya wachezaji. Hivi uipeleke kule ili iweje? Ile kauli pale inafanya kazi gani pale uwanjani?
Wanasema mchongo mzima anasimamia mzee Mpili.
Mzee Mpili ni mtu wa kawaida sana. Katafuta kiki na kiki imejibu, saizi anapata 200 na hata akiondoka leo duniani tayari anaonekana kaacha jina na jina lake litaimbwa, lakini alikuwa anaondoka hapa anazikwa na familia yake. Lakini mpaka sasa hata akidondoka kesho simuombei mabaya, atazikwa na umma, atazikwa na jamii, kwa sababu kitu kilichokutabiri tu peke yake yule katabiri na imetokea, sio kwamba yeye aliloga. Mpaka leo hana mchawi, hana mtu. Sawa? Wanaofanya kazi wapo, lakini sio Mzee Mpili. Mzee Mpili aliwaingiza kingi mechi na Al Tripoli. Watu wao wameliwa sana hela, wengine mpaka vibanda chupu chupu viondoke. Si tumeshinda ile game? Kwani msemaji wao wa mchongo si aliahidi kwamba timu itaqualify makundi kwa Tanzania si moja tu? Sasa sisi tumeingia makundi, tumeingia makundi gani?
Ila yule swali tabiri kwamba mtafungwa, hamwezi kushinda mechi tano na akafanikiwa.
Nani? Acha mechi tano kwanza. Alisema hatuto qualify kuingia makundi Tanzania. Itakayoingia ni timu moja tu ambaye ni timu yao, lakini kilichotokea Simba kavuka hajavuka.
Amevuka.
Wao wamevuka kidimbwi, sisi tumevuka mto. Kweli si kweli?
Kuingia makundi msimu wao wamevuka kidimbwi, sisi tumevuka mto. Wao wamepiga timu ambaye haieleweki. Wafanyakazi wa ndani wa benki ndio wamewafunga. Sisi tumefunga timu ambaye inajitambua. Wamesajili mchezaji wa bilioni 4 msimu huu. Lakini ndani ya mchezaji wao bilioni 4 sisi tunawakanda goli 3-1, tunawaondoa kwenye mashindano. Hapa hapa nyumbani Lupaso kwa Mkapa. Sasa tulichowafanyia Al Hilal Tripoli, waje kwa makini. Simba hii mechi wamejipanga. Sawa eh? Hii mechi wamejipanga.
Wanaenda na ubaya ubwela.
Ubaya ubwela wasichukulie masiala. Ile mechi ya Coast walichokifanya kwenye mechi ya Coast nadhani nilizungumza. Wakiweka kiongeze mara tatu. Lakini tukutane pale Lupaso, tutaheshimiana. Haiwezekani sisi Afrika tukawe namba 7, sawa, wao namba 13, tumewazibu na sasa 6 kwa ubora barani Afrika. Leo timu hiyo ikatusumbua sisi uwanjani. Yaani ile Celta Vigo na Barcelona, sisi hiyo tunaamua kwenda kuifuta. Maana hii ni Celta Vigo na Barcelona. Wao ni wadogo kwetu. Na Celta Vigo anapokutana na Barcelona kila siku Barcelona anakaa. Akishinda Barcelona sare. Na kati Barcelona ni bora anachukua mataji pale. Lakini yeye anamkazia. Sasa sisi huyu Celta Vigo tunataka twende tukafute ule Celta Vigo wake tuuondoe, tuendelee kuwa majiant. Naamini mechi hii tutafanya kazi kama tunacheza Champions League au shirikisho kimataifa. Hii mechi wao wanaichukulia rahisi rahisi, lakini mechi sio rahisi kama wanavyofikiria. Na ndio maana Ally Kamwe nilimwambia jana, tunamaliza mechi ya timu ya taifa, kuna maneno kazungumza hapa. Mambo haya watu tungetuachia sisi, wache nyinyi mnaweza kuwakilisha taifa, nyinyi mnaweza kwa ndani tu. Na mimi mmechukua ubingwa mara tatu, ligi inapanda thamani. Alafu watu wanaendelea kuwasifia tu. Mara tatu mfululizo wanachukua ubingwa wanaenda kabatini pale. Lakini ligi inashuka thamani. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, wenye mpira wetu tumeamua msimu huu kurudi kivingine.
Ndio.
Tumeondoa virusi wote, vimebaki chembe chembe tu. Najua viwezi kuondoka sababu sisi miongoni mwa wana Simba kila mmoja ndani ya nafsi yake anajua anachokifahamu kwenye moyo wake. Huwezi kukaa tu kumuona hivi huyu Simba kavaa jezi ya Simba, lakini kwenye moyo wake hujui anafikiria nini. Wapo chembe chembe, wapo wa virusi, lakini virusi vile vikubwa vote tumeshaviondoa. Naamini msimu huu tunaenda kupata mafanikio. Wale wanaona hatuwezi kupata mafanikio watajua baada ya mwisho wa msimu. Na kuna watu wamesema Simba mwaka huu itashuka daraja. Wapo Tanzania wachambuzi kabisa wakubwa kwenye vyombo vya habari ambao tunajua ni kioo cha jamii, wameshaitabiria Simba kushuka daraja.
Ndio.
Sasa yale maneno tunayaweka kabatini, tutayajibu baada ya msimu kufanyaje?
Kumalizika.
Kumalizika. Saizi hatutojibu, ila baada ya msimu kumalizika tutajibu.
Tajibu.
Na mimi naomba CAF ikiwezekana msimu ujao iwe shirikisho, iwe African Football League, iwe Champions League, tukukutana kundi moja kama msimu ulioisha.
Iwe ka. Ndio. Ndio.
Tunaomba na sisi hawa watu mtuwekee kundi moja.
Akina nani?
Si hao Bwaga Bwaga au Vidimbwe FC, ili tuwaonyeshe mashindano ya kimataifa yalivyo. Unajua Zamalek mwaka wamepata mtu kutoka kwao kule kule.
Wamemnyosha.
Wamekutana naye yani kwenye kundi moja, yani mechi zikianza mwezi 11 wako wote. Kuna Al Masry na Zamalek wote wametoka Cairo Misri.
Ndio. Kwa hiyo nawatamani.
Na wote wako kundi moja. Kwa hiyo naomba CAF na sisi ikiwezekana msimu unaokuja hawa jamaa tukiwa sisi kama kawaida kwenye poti namba 1, wao chini, tukutanishwe nao hawa ili tuwaonyeshe mpira wa klabu bingwa tunavyocheza, kwa sababu kwa hapa kwenye ligi kuna mipango mingi inaendelea. Tukutane nao kwenye mashindano ya kimataifa kundi moja. Hawa mimi naamini tutachukua pointi 6 hawa home and away zote tunabeba. Yaani hapo ndio watatuheshimu, kwa sababu wao na sisi ni mbingu na ardhi. Unajua hizi nafasi wangekuwa wanatoa TFF hizi za CAF, sasa hizi Karia na watu wake pale hawapo.
Yeah.
Hata kibanda chake ungekuwa shamchomea moto. Ila kwa sababu wanatoa viongozi wa CAF, wanashindwa kwenda kuwataki viongozi wa CAF kwa sababu hawawezi. Lakini hapa si wanawaweza. Hapa ingekuwa tayari wanakimbizana hapa. Unajua wanalalamika, roho na wauma Simba kwa nafasi ya 7.
Kweli.
Simesikia wakati wanampiga wale wafanyakazi wa ndani kule Ethiopia kule Zanzibar. Kalisema nini Ally Kamwe? Anakuambia kwamba kile tunaenda kufeka kichaka, muona bwana, ili sisi tukawe juu. Wao wana nafasi ya namba 7, si namba 7. Mwaka huu ni mwaka kwenda kucheka vichaka tukawe juu. Kwa hiyo wanaonekana wanaumia Simba kuwa namba 7 Afrika. Kwa hiyo wanataka wao wawe namba 7. Ndio maana kwamba angekuwa Karia anatoa hizi nafasi.
Ndio.
Sasa hizi Karia washanchomea moto kibanda chake. Jamaa wana roho mbaya. Wana roho mbaya mno. Sasa kibanda chake ingekuwa hakipo. Lakini naamini msimu huu niwaombe tu wana Simba, tushikamane, tuungane na viongozi wetu ambaye wapo kwa sasa, tuungane na mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo ambaye amesema ametenga bonus ya wachezaji kuanzia ligi kuu mpaka mechi za kimataifa.
Ndio.
Ina maana wachezaji wanaendelea kuoga noti tu. Na saizi mikataba unaona inaendelea kuongezeka. Sawa, asubuhi tu mikataba inaendelea kuongezeka ya wadhamini, sio wawekezaji, wadhamini ndani ya Simba.
Yeah. Kuongezeka.
Na maana naamini mpaka tukienda kwenye mwezi wa 11 sasa tutakuwa na wadhamini hata 1000 na wote watakuwa wanatoa hela.
Acha.
Si ile thamani ya bilioni 90 ile ya National Real, bilioni 91 ya Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Hasa hivi unasikia Simba wana thamani ya bilioni 200.
Inakuja kwa simu.
Ndio tutakuwa timu ya kwanza Afrika kwa yenye thamani kubwa. Kwa sababu inaonekana wadhamini wanakimbilia Tanzania na wanafuata Simba, wote waenda kununua dini sehemu gani? Wakati umeambiwa dini namba 1 duniani Tanzanite, na Tanzanite kwa Tanzania ni Simba Sports Club. Wewe unaenda wapi? Si utakuja Simba Sports? Kwa lazima uje Simba Sports.
Bwana Mnandi, una vitu vingi sana bwana. Bwana, la mwisho tu la kumalizia, ongea na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 19.
Lazima uje Simba Sports.
Kwa ufupi tu.
Mashabiki mimi niwaombe.
Tiketi zimeshatangazwa. Ukiwa kama mwana Simba au subiri mpaka ushikiwe manati sijui au ushikiwe bakola kanunue tiketi. Wana Simba tunajitambua. Ukitangaziwa tiketi muda huo huo, haisubiri si uende kwenye na asubuhi, na wao wanawake walikuwaga waongei kwenye mechi zetu, lakini msemaji wao nimemsikia wa kutumbua kipele amewaaminisha washabiki wao wanunue tiketi kwa wingi, waje uwanjani kuwasapoti kina Aziz Ki Mobeto, sawa eh? Waje kuwasapoti, lakini sisi tutawazalilisha na tutawakandamiza. Naamini kwenye mechi hiyo hatutokubali kuingia kwenye kitabu cha kufungwa mara 4 mfululizo. Unajua kuna wengi wa Tanzania hawatambui katika hii miaka karibuni.
Ndio.
Wanajua kwamba Simba ameingia kwenye rekodi ya kufungwa na Mwananchi mara 3 mfululizo. Wanajisaulisha. Simba ashamfunga Mwananchi mara 3 miaka 3 mfululizo. Sio mara 3, miaka hiyo 3 years mfululizo, miaka 3 mtoto anazaliwa, sawa, mpaka anaanza chekechea. Wao hawajaifunga Simba. Unajua mpaka mwanangu aliwahi kuniuliza, washawahi kuifunga Simba? Nikamwambia washawahi kuifunga miaka hapa karibuni. Kwa sababu mpaka anazaliwa anapata akili, hajawahi kuiona ikifunga Simba. Sasa wewe umetufunga mechi 3 tu mfululizo, unalala unapiga kelele, unabandika mpaka namba 5 kwenye jezi. Sasa ule ulimbukeni tunaenda kuumaliza tarehe 19.
Bwana mimi nikushukuru.
Asante, nitakie majukumu mema.
Bwana, huyo alikuwa ni Mnandi, shabiki wa mnyama Simba. Ameweza kuzungumza mengi sana kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao siku ya tarehe 19 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi na wewe hautambui nani ataondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huo. Mnyama Simba ndio mwenyeji wa mchezo huu huku akimwalika mtani wake Young Africans. Mimi ni Maunga Junior, lakini kwa upande wa picha nasimamia Kagongwa Finest Luga de Pablo. Lakini nikwambie tu kwamba usisahau kupita kwenye maduka ya Rhino Perfume ambayo yanapatikana pale Tabata Bima na lile la Kinondoni kwa Manyanya. Lakini bila kusahau Mpenja Baba Shop kwa wewe kijana ambao una nywele zako au mtu yoyote ambaye unajisikia unahitaji kuwa fresh kabisa, pia kwenye Mpenja Baba Shop uweze kuwa safi kabisa. Bila kusahau maji ya GSM. Boss kasema tukate kiu na maji ya GSM. Ukijisikia tu kwamba koo aliko sawa, wapita kwa Mangi mwambie nipatie maji ya GSM. Bye bye, nikutakie tufuatiliaji mwema wa vipindi vingine kutokea hapa Mpenja TV. Sisi siku zote huwa tunazungumza michezo.